Bana, huyo ni GIGY Money, Mama Maira akiwa amekuja sasa hivi katika uzinduzi wa duka jipya la J5 Printers hapa. Okay, huyo ndo GIGY Money. Aha.
Ndio maana hatuolewi kwa mambo haya, tunang'ang'ana na mishela. So guys, naomba niwakaribishe kabla tuendelee mbele. Muda sio rafiki na tuna jambo baadaye elementi na tunaendelea kuwepo. Tunabidi tukalewe, tuogelee tena kwenye vibaraza. So hapa ni J5, hili ni duka jipya Kariakoo, na naomba niwakaribishe ndani bila kusahau waandishi mnavaaga boxer, tutaangalia mna vitu gani muhifadhi mapekeche yenu. Karibuni. And can you help kwa sababu una brand, naomba usimame hapo nisaidie. I need the brand, honey. Simama hivi baby. Yes, tusaidiane, okay. In 3, 2, nini wewe? Sijalewa. Karibuni sana, tuwe tufanye jambo letu la chapcha.
Chapcha.
Tutaingia huko ndani. Karibu sana tajiri, sijali. Jamani, mimi naitwa GIGY Money. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kuwa hapa. Pia nawakaribisha waandishi wa habari wote na nawashukuru kwa kufika. Na mnisamee kila siku mimi ni mchelewaji, mnajua juzi nilivunjika kidole eh?
Bila milioni 10 hujamuita kukutangazia biashara.
Ni kweli hata hawa yaani ni zaidi ya milioni 10 wamenipa. Na ni hela ndogo sana kwa sasa hivi. Anayepiga nyimbo yangu ataka nifanye show. Ataka nifanye show, nimpe hiyo. Sasa ninunulie chupi. Back to the point. You know what? Thamani yako unaijua mwenyewe na anayekuthamini ni hakujui. Yaani anayekuthamini, anayekujua hawezi kukuthamini wewe. Anajua wewe si wa kawaida, ila asiyekujua anakuthamini zaidi. Tunaomba tuibadilishe kauli. Sio kama asiyekujua kuthamini, anayekujua ndio hawezi kukuthamini kwa sababu ana mazoea. Ila mtu anayekuja kwako akaiona thamani yako akajua, atakuthamini, atakupa. Mimi wamenilipa almost milioni 25 kwa muda ambao mdogo, najua mimi si nimewapiga, nisamehe jamani.
25 milioni.
Kwa miezi 3 kwanza. Mimi naogopa kula hela mtu kwa sababu nihusu nazungumzia.
Mshikaji wako Diamond bwana ana trend sana sasa hivi mtandaoni. Nyimbo yake ya Komasava Chris Brown ameicheza.
Ni kweli nimeona, nimeshtuka wewe, nilikuwa nakunywa maji nikarudisha.
Sio mchezo.
Hatari. Na mnajua kwenye sifa msifie, kwenye kuponda mpondeni. Mawe mpeni, maji mmwagieni, unanielewa? He did great. Mimi mwenyewe nyimbo yake nacheza. Sababu kama mimi natatizo na tatizo na producer na ile beat, unanielewa eh? Nginja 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 nginja. Wewe nginja nginja unaijua? Hujaisikia uko chooni, unataka ukacheze. So trust me, the song is nice. The song is good. Chris Brown is so far. Mbona hajacheza nyimbo yangu shemeji? Kwani anaumwa? Si unajua? Kuna pale zombie, his beat, abatiwe. So he did great na ni msanii mzuri, ni kama mbaya leo kwangu mimi hawezi kuwa mbaya, yani ni yeye. Hayo mengine ni personal issue. Ila ni msanii mzuri na hii sasa Bongo bado hakuna anaweza kumfikia. Anajua kutengeneza kiki na anajua kuuza muziki. Hizo ambao inaweza kaa imbi sana kama watu wanavyotaka, ila anajua kusell anachokifanya. That is great. Mimi kanishtua. Na kama ile ndoto ya kutembea naye narudi.
Unataka tena kutembea na Diamond?
Barabarani toka hapa Kariakoo, Sinza.
Sasa hilo shela Gigi, kuna mtu ana
Sina vita na hakuna anaweza pita na mimi. Anaweza aje najiambia asije na reki. Maana tutalima majani. Sina vita, naweza kuwa na vita. Mapenzi yangu mimi sio nataka kupendwa. Mimi nampenda mtu bro. Na love yangu haiwezi kunilimit. I like someone, I like sababu ni mtu anafanya kitu kizuri, anajituma. Wewe ukiona mimi nafanya vita, wewe kunywa maji. Kama vita ya kwanza ya pili, maji maji, kunywa maji. Maana vita itaendelea na utafariki. Maji maji maji. Mimi I don't really care.
hivi ukiwa umevaa shela utamani ndoa kweli Gigi?
Akiitamani bwanangu inatosha. Mimi nitamani ya nini? Akitamani yeye, nitatafuta machozi, nitatafuta vitunguu, nitaweka machungwa nilie, maana sio jambo la kawaida. Na ndoa anapanga Allah, sio kila mtu amepangiwa kuolewa. Na kuna watu ni alpha females. Mwanaume ananioa mimi hataki kuwa weak ass man. I mean sio mwanaume mregevu, sio mwanaume ambaye tu mwa gift. I'm so nice person. Na hiyo ndoa siitafuti, itanifuata. Mbona wanavesha pete tunarudisha? Tunaona eti umenivesha pete unaambia siende club. Wewe unaijua pombe? Unalijua giza.
Ushavua pete ngapi mpaka sasa?
Kama manager 4 3. Tatu tumerudisha.
Gigi, kuna baadhi ya watu wana
Gigi, hongera sana.
Samboy huyo. Jamani baba huyo. Niuliza swali wewe kaka.
Hii wiki imekuwa ina matukio mazuri sana kwako leo.
Kwako mazuri wewe, mbaya huyu. Wiki ya matukio mazuri.
Ila ulitushangaza, sijui uliona nini hadi ukapost kwamba ndo naamka. Sijapost chochote.
Mimi niliona ninaogelea kwenye kibaraza pale nilipoona pombe sio nzuri. Yaani kumbe mimi nilikuwa naona swimming pool, kumbe kile kibaraza. Nimezalilika, ila napenda kujitia aibu mimi nikilewa eh. I knew me kwa sababu I was happy and happiness ikizidi sana it become harmful. Yeah, maybe nimeumizwa na watu wanavyo comment wanahisi nimeendeshwa na pombe. Mimi nilikuwa na furaha. Na kingine niweke wazi, nilijua wanachofikiria. Si nimeenda kwa yatima, tumeenda kwenye child support, tumeenda barabarani. Kuna mtu alipost kaka zaidi ya wewe na media yako. Ila ulivyoenda kuoga kwenye mvua na maji ya Mungu hayana makosa, mashallah, wameniandama. Shida ilikuwa nina kidole kimevunjika. Kidole changu, mwili wangu, naogelea kwenye kibaraza mtoto watu. Ningekuwa kwetu keko asingeniona. Ila kwa sababu mlikuwepo nyinyi, huyo alikunywa nini? Sikunywa chochote na leo nakunywa leo. Leo na show elementi. Sa leo Mwandenga lawa. Baba. Baba leo ni juu ya table. Of course. Maua yako wapi?
sema la kulinda kweli kweli, Gigi mtu tafu.
Ananilinda ila naye siongee wapi unanilindaje?
Sina cha kuongea.
Huwezi kuongea. Takupiga suspension. Takupiga fired. Au unani control mimi nimelewa. Wewe una control pombe, wewe una control pombe. Kama mtu kalewa akaamua kuvua nguo mwacheni. Kama mtu kalewa akaamua kufanya maisha yake, mimi sasa hivi nimelewa. Eti nikaja hapa nikafungua duka la J5 nikaanza kuongea na chupi. Mimi niache. Sababu ile sio akili yangu, ni akili ya pombe. Mimi akili yangu timamu mnaijua, si huyu mbona si watukani kwamba kwambia nyinyi wapumbavu. Kwani nyinyi wapumbavu? Kwa hiyo mimi nikishakunywa pombe, niko kwenye kilingi cha moyo wangu, niko kia kia ya ya. Nyie vumilieni mnachokipokea. Sababu ndo mnaoyataka. Nikiwapa vyakula, nikienda kutoa misaada, nyie hamuoni, hamposti, hamuongei. Nataka muongee. Bila kuniongelea jana mimi ilidili leo mwanangu angelipaje ada mwezi wiki ijayo shule zinafunguliwa Esther. Mtoto anatoa milioni 12, babake ndevu kazitandaza Insta. Sasa mimi nafanyaje? Acheni niishi vizuri jamani. Nikifanya chochote kwako cha kipumbavu, kwangu mimi cha maana. Nilitaka kuwa shela ilo nitakupiga fired. So you know exactly kama mimi ninachokifanya nakitambua. Na nafanya drama kwa sababu mnapenda. Na msikaifanya mimi anafanya nani? Babako anaweza, dadako anaweza, mamako anaweza. Mamako ana kitenge, dadako ana juba. Mimi pia tutafanana na ndugu zako. Let me be specific. Let me be different. Na kingine ikumbukwe ilikuwa ni birthday yangu. Mimi nikiwa na furaha sina limit. Do not tell me what to do. Nitafanya chochote ninachojisikia, roho yangu imefurahi, nimeenjoy na wewe utajua mwenyewe. Angalia, tazama, screenshot, ka posti kama umefurahi, ikiwezekana wewe ogelea, mvua ilikuwa inaendelea ile. Na hujaoga. Baraka, wewe mbona mvua nini? Birthday yako mvua inyeshe.
Kuna comments pale chini zinasema kwamba Gigi anashusha brand yake.
Niache. Hiyo brand wewe ukiona imepanda ya ichukue ipandisha hapo. Yaani huwezi kushusha brand kwa siku moja au kuiharibu brand. Ni matter of kama nikikutukana wewe hapo nitashusha brand, nikimdharau shabiki yangu. Naoga mimi kwenye kibaraza cha tipsi. Naogelea mimi niko najua swimming pool nimelewa. Wewe unakuharibu brand vipi? Alafu nyinyi mna kichaa. Watajua. Brand yangu ndio iko juu. Zamarada naongeza hela. Meneja nakwambia kashona na shela, maana kaona nimewana na mitandao. So it's just matter of you and you are judgmental na kuniamini hivyo. Kila mtu ana mtu alivyomweka kichwani. Wewe umeniweka mimi ni chizi. Mimi leo ukicheka na kuona ndo chizi. Sababu hata chizi barabarani unavyoambia yule chizi na anaona yule chizi. So wote mna yaani anakuona mwenyewe uko sawa. Ni Mungu. Mimi kakangu sifikiri ninavyofanya napenda. Kuna muda naongea na akili na moyo. GIGY Money. Kaa chini. GIGY Money usilukeluke. Kafanyaje? Mama mtia konzi huyo mtoto.
Anasearch watu.
Anasachi watu. Kali yako ina maana. Jamani kwa makini vibox uko nani uko hapo? Mkapola vibox tu jamani. Mtoto mdogo vile mwizi. Ndio nilikuwa na wachamba juzi wezi wa mitandao. Nisikilize. Kwa mimi kuna kitu kimoja nakiangalia. Mimi Mungu amenipa nini? Amenipa akili timamu. Mungu amenipa heshima. Mungu amenipa hapa nilipo. Na kingine kikubwa ni kwamba kama sikuvunji sheria wewe, mvua anaitoa Mungu. Yale maji ni ya Mungu, hayana chumvi, hayana sukari, bibi, maji matamu.
Maji ukioga upate halala upate uwasho. Maji ukiweka siku mbili atoka nyungu nyungu, jua Mungu kiboko. Ha? Ni siaoge fresh water from God. It's my birthday. Sababu wote hizi nashusha brand. Bibi mimi yangu inashuka naona, yani unaona inashuka, mimi naona inapanda. Alafu wewe ndio umeweka kwenye shuka, alafu na mimi ndo nashuka. Alafu wewe ujala, mimi nakula nyama. I don't really care about people saying, I swear to God. Najali mtu akiumia kama nimemuumiza, ila kama eti ninamkwaza. Baby, I'll kwaza you forever. It's this forever thing, be kwazad. You're gonna be kwazad forever, forever till never. Another question, I wanna go. I wanna go inside. Yeah, tena ndani jamani. Bebe ni vipaza sauti jamani.
Asaini mkataba. Kitu cha muhimu.
Sijui nilikuwa nataka nikale polisi. Nilijua tunamalizia. Na tumalize kabisa, tukishaenda huko ndani mambo ni ya moto. Wanachupedi za watoto wa kiboko. Jamani, watu wenye hela mimi naogopa. Kwa hiyo sasa kwenye hela tunaolipwa tunajua milioni. Tofauti kubwa ya J5 na watu wengine wanauza chupi au nguo za ndani ni kwamba wana quality na wana affordable bei. Like nikisema kwa jina la haraka haraka tuseme hapa ni vunja bei ya J5. Yaani ni vunja, tunavunja bei yako, unanunua Sinza chupi 10,000. Sisi tunakuuzia 5,000, ikiwezekana kama una tunakupa kwa 3,000. Kwani shilingi ngapi? So J5 tumekuja kuleta stara kwa watoto wa kike kwa sababu wamekuwa kuna generation na nguo zinaharibu mtoto wa kike kujithamini ndani. Tunasahau chupi ni vazi la mwanamke la ndani, ni nguo muhimu kabla ya nje. Mimi mwenyewe hapa nilipofika nilikuwa sijavaa nguo ya ndani, nimeomba imetolewa. Sina nielewa. So karibuni, lakini naomba pia mumtambue J5 ndo mtu ambaye kwa sasa hivi mimi ni balozi wake na nitamwakilisha vizuri, na namshukuru sana Mungu kwa kumleta na kunithamini. Maana naolewa na andalewa baada mwanaume jamani, nyinyi mzimii. So ndoa ninayo natamba nayo na mkataba wangu ni endelevu, ni mrefu, siwezi kusema ni wa kawaida, ni mrefu na amenilipa vizuri, na mimi nawakaribisha watu wote watakaohitaji vazi la ndani, kwa sababu ameangalia mabinti, ameangalia wamama, ameangalia wasichana, ameangalia watu wazima. Mtu mzima sio mama. Mama anaweza kuwa hata na miaka 20, ila mtu mzima ana busara na heshima yake na ana vazi lake analihitaji. Kuna size ya kapu anataka. Na sisi tuna makapu mbalimbali. Tuna vipima joto mbalimbali. Yaani kwamba tuna makufuli, tuna bendera, tuna manati. I mean bikini. So make sure unafika tu J5. Na tofauti yao nyingine nimeipenda, kwa nini nimekubali kufanya nao kazi? Wanajali sana watu wa mikoani and wanauza jumla na rejareja. Wanamwangalia mtu na hali yake. Na chupi hapa, yani nikiongea haraka haraka, nguo ya ndani pakti zima unapata kwa 35,000. Mimi Sinza hizo chupi tatu jamani, nguo tatu. So nimependa wanaangalia hali ya Mtanzania kabla ya kuangalia watapata nini, kwa sababu ni watu wazito. Na kingine naomba niwashukuru sasa hivi, siku ya birthday yangu aliweza kutoa kama package 200 na kuwagea homeless na kuwagea watoto wasiojiweza, wamama wenye uhitaji, na nilivyowapropose wakaniongeza na hela kwa sababu waliona kuna manufaa ya kuwa balozi wao. Kwenye hilo napenda sana kuwashukuru, wamenithamini, wameona ukubwa wangu na sitawaangusha. Nina balaa, naweza nikaivaa tu siku mimi kufuli kichwani na msiniulize, balozi anaulizwi. Kikubwa natetea ugali wangu na kazi yangu. Nikichanganyikiwa kama mtu nunue, jamani, nitazivaa hizi nguo za ndani kichwani, munielewe. Kama nimevaa shela sina harusi naolewa na nguo ya ndani, we nani? Make sure J5 inakuwa ni chaguo lako ili tusifikishane pabaya, nitachanganyikiwa. Make sure unanisupport kwa sababu nina mtoto pia na wao wana familia zao na wewe una uhitaji. Na ndio maana tumekuletea kwa bei nzuri. Hivyo wengine mimi nimemaliza, kama kuna lolote na wasikilize.
Kwa bei za J5.
J5 ana bei kwa haraka haraka, si nikukaribishe uweze kuwapa brief. Tajiri, bosi wangu, babangu, tukukaribishe au tumkaribishe meneja aweze kuviongelea kwa haraka haraka, sababu hao watu wenye hela maneno walituachiaga sisi mabalozi, umenielewa? Watu wenye hela wagombezwi. Bosi wangu usijali, naomba nimkaribishe meneja, au sijui kama unaweza bosi ukamruhusu meneja aje hapa, au wewe unaweza kuzielezea zaidi. So tukupe maiki moja wakilishe, au meneja mpishe, si tushaingiza hela, mwache aingize maneno.
Karibu shoga yangu. Toa huduma na bei na tofauti. Haina shida.
Jamani, karibuni. Hapa ni kwa James au J5, anapatikana Kariakoo.
Nusu nimpige.
Bei zetu ni nafuu. Unapata brazia ambazo ziko full, ambayo iko juu brazia na chupi yake utapata kuanzia kwa shilingi 15,000 bei ya rejareja. Ukichukua dazeni ni 150,000. Kuna butterfly, hiyo ndio habari ya mjini.
Na dozen inakaa ngapi?
Dazeni zinakaa pisi 12.
Imagine.
Yeah. Na kuna butterfly, hiyo ndio habari ya mjini kwa sasa hivi. Butterfly utapata kwa pisi moja kwa shilingi 35,000. Ukichukua dozen utauziwa kwa 260,000.
Ndo kama ile.
Hapana, hii sio butterfly.
Hii ni nini hiyo?
Hii hapa ni blazeli ambayo iko full, inabana mpaka tumbo la chini. Hii ndo butterfly.
Oh.
Butterfly ni hii. Na hii kamba ndo inabeba uhalisia halisi wa butterfly.
Wameelewa, tuondoke, tuondoke, tuondoke. Tutawaelezea hiyo kazi yangu na niingilia kazi zangu. Elezea product.
Product yetu ni nzuri. Hii kama alivyosema dada Gigi hapa ni nzuri, inabana, ni lika zote wanavaa.
Butterfly. Bei zetu.
Bei ni 35,000 kwa pisi moja. Ukichukua dozen utauziwa kwa 260,000. Ukichukua pisi mbili utauziwa kwa shilingi 60,000. Hiyo ni bei ya jumla kabisa,
Kwa hapo kuna punguzo la 10,000 nzima.
10,000 nzima ya.
Pia jamani, msisahau kuna vibox. Vishepu fulani ambavyo haviumizi. Shepu ambayo ina stress, shepu ambayo ina mawazo, shepu haina silicone. Shepu unalala ukiamka, yani unaivaa tena, unaivua ukienda kulala. Aka mambo nayopenda mimi haya. Oya. Wewe nitukane unavyoweza, kibox inavaa, saja linatia mawazo, unaweza ukalala umechomwa na pini. So kuna vibox na hivi vinapatikana kwa affordable price, si ndio?
Ya, ndio.
Aya, mimi nashukuru kwa maelezo yako. Shika vibox vyako. Niulizeni maswali haraka haraka, najua mna mengi, sitaki maswali ya pombe.
Mashabiki yako wanauliza hivi, wanakuwa wanabadilisha nguo za ndani mara ngapi kwa siku?
Bwana, kila saa nkizi tu nanuka mkojo nabadilisha kwa sababu yani kama hivi kuna mbaba nakupa michupi bloba. Mimi ni balozi. Kwa hiyo chupi zote zilizokuwepo hapa ndani, nguo za ndani zote mimi ninazo. Underwear, underfia, under yo. Ninazo, natamba nazo. Kwa nini nirudie chupi? Mimi nazifanya kama foili tu. Sasa na hata yani ninazo naziweka nijaze nyumba. Navaa, kuna muda na mimi kama mtu anaweza kushia chupi nampa, hataki naweka kwenye dustbin na kuja kwa J5 nachukua mpya kwa sababu sina pa kuweka hizo chupi na kufua mimi nafuaje? Tunazifanya kama sanitary pad. Kwa tunavaa kwa mimi, ila kwa wewe you can keep them. You need it. Mimi ni balozi, nina chupi duka zima. Nikiingia hapa na kutoka mimi nimevaa chupi na mpaka yani kwa kuna miwani ya chupi, mimi nimevaa miwani ya chupi. So we can be the same. Mimi ni star. Nikirudia chupi ni sasa na kuirudia hii nguo kwangu. Sirudii chochote kwenye maisha yangu. Sirudii. Hata J5 angekuwa hapa maduka 6. Ndo kabisa navaa navua, yani mtindo wangu kwa sababu it's something like amraki na kurudia chupi mimi hapa ni uchafu kwangu. Kwa mwingine yeye anaweza kufua, mimi sifui. Chupi tanuka ng'onda, mje kukaa mnasema Gigy ananuka ng'onda. Kati na alafu kwa hiyo nirudie chupi niifue, dada hajafua vizuri huko, mashine iliko kumbe ina nongo na ivaa tena imekauka inaanza harufu mpya. No. Mimi kila siku nina harufu kutoka Uturuki. Harufu kutoka China. Yaani nina harufu mpya mpya, napenda kunukia upya. Penye ukininusa nanukia upya uzimi. Mimi nakufa, shauri lako. Chupi limeisha. Sirudii.